Wa polisi katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa ambapo gari la mwakilishi mmoja wa wadi liligongwa kutoka nyuma na gari analodai kuwa lilikuwa likimwandama.
Mwakilishi huyo wa wadi ya Kiamwangi sasa anasema maisha yake yamo hatarini kufuatia mkasa huo.
Kwingineko, mwakilishi wadi wa Lari Kirenga Josephat Kinyanjui na dereva wake waliponea chupuchupu baada ya gari lao kugongana na gari lingine kwenye eneo la Rukuma, kaunti ya Kiambu, katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru.
Kulingana na mwakilishi huyo wa wadi wa eneo la Kiamwangi lililoko eneo bunge la Gatundu Kusini, alikuwa akirejea nyumbani kutoka kwa mazishi eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, wakati gari lake lilipogongwa kutoka nyuma na gari lingine katika eneo la Membley.
Kutoka roundabout ya Kahawa West. Hapo nilikuwa nimemuona na nilizunguka mara moja hapo nione kama labda atanipita. Wakati nimepiga hiyo bump hapo sasa ndio alikuja akanigonga nyuma na gari ikaenda huko ikaingia kwa mtaro.
Kungu sasa anasema maisha yake yamo hatarini, huku akisema kuwa aliokolewa na marafiki zake baada ya watu waliokuwa katika gari hilo jingine kutaka kumshambulia.
Mimi mwenyewe nahofia maisha yangu. Manake sijui hao watu walikuwa na nia gani.
Kama ingekuwa ni accident, a normal accident, kawaida madriver ukae chini na wanazungumza na wanaongea, lakini huwezi kakua mwenye kugonga mwingine nyuma, yeye ndiye hataki kusikiza, yeye ndiye hataki kuongea, na kisha ameingia kwa gari nyingine na akatoroshwa.
Mwakilishi huyo tayari ameandikisha ripoti katika kituo cha polisi cha Ruiru. Katika kisa kingine, mwakilishi wadi wa Lari Kirenga Josephat Kinyanjui na dereva wake waliponea chupuchupu baada ya gari lao kugongana na gari lingine katika eneo la Rukuma katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru.
Dereva wangu alikuwa ananiendesha kuenda Kijabe. Kuna gari ambayo ilikuwa inateremka ikitoka mpande wa Nakuru ikienda mpande wa Nairobi, na ilikuwa overspeeding, ndio ikakuja ikagonga driver wa pikipiki na passenger wake wakaagamia.
Driving school waache haraka. Kama hiyo mtu anasoma mwezi moja ama anachukua gari mara mbili na anapewa license, tuache haraka jameni.
Watu wanne walipata majeraha mabaya na kupelekwa katika hospitali ya AIC Kijabe kufuatia ajali hiyo iliyohusisha pia mwendeshaji pikipiki. Mabaki ya magari hayo na pikipiki hiyo yalipelekwa katika kituo cha polisi cha Lari huku polisi wakianzisha uchunguzi. Samson Kitavi, Darubini.